Mchezaji mwingine ambaye tumemsaini hivi karibuni, tunaongea na nyinyi ndio maana tumechelewa hata kuanza press, alikuwa ni Mudathir Yahya. Mudathir Yahya alikuwa Singida United kwa mkopo. Azam ilimpeleka, mkopo ukaisha, tukamuongeza mkataba mwingine mfupi kwa ajili aweze kumalizia ligi. Kwa hiyo Mudathir Yahya ameingia mkataba na Azam Football Club, maana mkataba wake ulikuwa umeshakwisha. Baada ya kuongezewa mkataba wake umekwisha. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba anarudi Azam Football Club akihitaji mkataba mpya, ushauri mkataba wake umekwisha. Sio sasa hivi anakuwa kama free agent player. Ushauri yuko huru, ana maamuzi angeweza kurudi Azam au ana maamuzi angetafuta klabu nyingine akaenda, kwa maana ya yeye mwenyewe career yake ya mpira na kuangalia nini anahitaji katika mpira wake wa Tanzania na maslahi vile vile, maana maslahi ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo Mudathir amesaini mkataba wa miaka miwili muda mfupi uliopita, na niseme tu kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye ana furaha kubwa baada ya kusaini mkataba wake. Lakini Mudathir kila mtu anafahamu uwezo wake, anafahamu kazi aliyofanya mara mwisho akiwa na klabu yake ya Singida United. Amekuwa ni mchezaji nyota, amekuwa ni mchezaji ambaye amerudi kwenye timu ya taifa tena baada ya kuonyesha uwezo wake mkubwa akiwa na klabu yake ya Singida United. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club kwetu si mgeni, ni mchezaji ambaye mzoefu wa timu, anaifahamu Azam Football Club na anafahamu philosophy za Azam Football Club. Ameshakuwa kwenye timu kwa muda mrefu, ameshapita walimu wengi wamemfundisha. Kwa hiyo tunamkaribisha tena na tunamtakia kazi njema katika kurudi kwake Azam Football Club. Niseme tu kwamba timu tarehe 15 inatarajia kuingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na Kagame Cup, na Kagame Cup inakaribia. Azam ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunatarajia wachezaji wale local players ambao wako hapa nyumbani wao watarudi rasmi tarehe 15, lakini kuanzia tarehe 15, 16, 17, 18 mpaka 19 mpaka 20 wale wa kimataifa watakuwa mmoja mmoja anaanza kurudi, na kufikia tarehe 20 watakuwa completely wameshaweza kufika wote kambini na kuanza mazoezi.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.